Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Mwanza Sixbert Rubeni ameendelea na ziara ya kuhimiza uhai wa chama katika wilaya ya Misungwi mkoani Mwanza, ambapo pamoja naye ameongozana na wajumbe wengine wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa pamoja na mkoa wa Mwanza katika ziara hii.
Muendelee kushuka chini. Mheshimiwa Smart anashuka na nyinyi makatibu wa CCM wa kata na wenyeviti wa kata, rudini chini mkafanye vikao vyenu sasa huko, na nyinyi mkawahamasishe makatibu wa matawi nao wafanye, kuna wenye viti wao wa vijiji, mkawapatanishe kama hawaelewani. Tunaelekea kwenye uchaguzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kumezuka tabia, tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Mwenyekiti wa serikali za mitaa ana matatizo, mwenyekiti wa kijiji ana matatizo. Hatumchukulii hatua sasa, tunamvizia wakati akigombea, ndio tunaandika mwizi wa mashamba huyu, anachukua wake za watu huyu, ana tabia gani? Mbona hatukuanza kumsema mapema? Tuanze kuambiana mapema ili Smart anapokaa kamati ya siasa ya wilaya au halmashauri kuu kuteua, asimuonee mtu. Mkimletea siku hiyo ya uteuzi hawezi kuacha kumteua kwa sababu anajua kabisa kwamba mnamuonea. Kumbe kweli huyo mtu hafai, mlikuwa mnamficha. Niwaombeni kwa mujibu wa kanuni hizi, Mheshimiwa Mwenyekiti, wajumbe wote mkasome kanuni hizi za maadili. Kama kuna tatizo kwenye maeneo yenu, anzeni sasa, msimvizie mwenzenu wakati wa kugombea ndio mnaanza kutoa sababu ambazo zitakuja kumgharimu.
Kule kutoka Mbalika kulikuwa na changamoto tayari, kuna mkandarasi sijui wapi huku mnapaita kule Nundulu au wapi, napo kulikuwa na changamoto, kuna mkandarasi Usagara na penyewe ule mradi wa Butimba nao tayari utakuja mpaka maeneo yale. Kwa hiyo tunajaribu kuangalia kwamba zahanati, vituo vya afya, na Mheshimiwa Rais aliahidi kwamba ataleta vifaa kwa wale mliokuwepo, nadhani mlimsikia Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo kwa nini nasema hivyo? Ninasema hivyo kwa sababu Mheshimiwa Rais yeye jukumu lake ameshalimaliza. Nadhani hata mbunge mlimsikia. Jukumu lake ameshalimaliza la kuwatumikia wana Misungwi, kwa sababu yale yote aliyokuwa ameyaahidi na aliyoahidiwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Rais kwa asilimia karibu 80-90 yamekwisha tekelezwa. Sasa kazi imebaki sisi kwetu, na kazi yetu kubwa ni kutatua changamoto za wananchi wanaotuzunguka katika maeneo husika. Kwa hiyo ningeomba sana waheshimiwa madiwani mlioko hapa, waheshimiwa madiwani mlioko hapa mkiongozwa na mwenyekiti wa halmashauri, mjitahidi sana halmashauri yetu na viongozi wetu wa kata, watendaji wa kata wajitahidi kutatua changamoto hizi ambazo ni ndogo ndogo katika maeneo yetu, ili wananchi waendelee kukiamini chama hiki, na 24 25 tunaposimama kuuza watu wetu, wananchi hawa wasiwe na mashaka na sisi tena.
Kuna mtu kupata nafasi na kuna nafasi kupata mtu. Sawa ndugu zangu, tuhakikishe hayo mambo mawili hayaendani. Tuhakikishe kabisa sasa nafasi imepata mtu wa kuiongeza. CCM oye! Leo kikao hichi ni cha mwenyekiti, lakini walau lazima niwakumbushe mambo hayo. Na chama hiki tukishakitengeneza vizuri, tunahitaji wanachama, na wanachama ndio nguzo, ndio msingi na ndio hali inayotusaidia sisi kupata ushindi kwenye Chama cha Mapinduzi. Kwa hivyo nasisitiza tuendelee kuhakikisha kwamba tunapata wanachama na tunawasajili. Mara ya mwisho kwa taarifa tulizokuwa nazo mkoani, wanachama kutoka Misungwi waliokuwa idadi ya wanachama walikuwa 61,000, lakini leo tumepata wamefika walau 65,000. Lakini kipindi kile tunapata taarifa hizo waliokuwa wameandikishwa walikuwa 11,000. Sasa kwa juhudi na kwa pongezi kubwa kabisa na kwa kujua umuhimu wa wanachama kwamba chama ni wanachama, natoa pongezi kubwa sana kuona mmetoka 11,000 sasa mmefika 14,992, lakini imesaidiwa na juhudi kubwa za mwenyekiti wa wilaya kutoa vishikwambi. Hongereni sana. Tunapopata wanachama ni vizuri sasa tukafanya uhakiki kabla hatujaingia kwenye uchaguzi wa 24 na 25. Kwa hiyo ukiangalia idadi ni watu 65,000, waliosajiliwa ni 14,000. Kwa hiyo ndugu zangu wana CCM, viongozi mlio hapa, juhudi hizi lazima tuendelee. Kama alivyosema, tunapongeza wote ambao wamefanya kazi nzuri ya kusajili, lakini tujaribu kuongeza 50,000.
Bado hawajasajiliwa.
Kesho kwenye vitongoji na kwenye vijiji tusipate kazi ngumu. Mnakuja kutuchagulia demno yatingwa boshia katano ulikaniha keke ama mno kakozunya. CCM oye! Naomba viongozi, umoja na mshikamano wetu tulionao Misungwi chini ya kamanda wetu Smart anayefanya kazi vizuri sana, na hongereni kwa kumpata Smart jamani. Mpaka tunawaonea wivu, tunatamani tumbebe, sijui tumpeleke Magu. Wimwako mtunzeni sasa, mufate yote ilani ya uchaguzi tuitekeleze kwenye maeneo yetu. Sisi ndio wasimamizi wa miradi yote iliyoko kwenye maeneo yetu. Miradi inayoletwa kwenye maeneo yetu tuisimamie sisi viongozi tuliochaguliwa. Mama yetu Samia Suluhu Hassan anatupenda sana, na Misungwi mmeletewa miradi mingi sana. Kwa hiyo ndugu zangu, sisi tunaosimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi tuwe na umoja na mshikamano kwenye maeneo yetu ili miradi hiyo iweze kukamilika.
Napenda kutoa shukrani nyingi kwa hotuba yako nzuri. Umetuelekeza mambo mengi mazuri, tumeyaelewa, lakini nikuhakikishie Misungwi, sisi tuko imara na tuko tayari kwa lolote. Tunakushukuru sana na tunakupongeza kwa ziara hii. Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya mambo makubwa sana kwenye wilaya yetu ya Misungwi. Mambo makubwa sana. Naomba tumshangilie sana mwenyekiti wetu, rais wetu. Kwanza Misungwi tumependelewa sana. Misungwi ndio tuna miradi mikubwa ya kimkakati. Tuna daraja kubwa la JPM lenye gharama ya bilioni 716 na serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan ilivyoingia madarakani, mradi ule wa daraja ulikuwa asilimia 28, sasa hivi uko asilimia 75. Hongera sana kwa Mheshimiwa Rais. Haya yote yanatufanya sisi tutembee kifua mbele, yanaonekana na watu wanaona. Kwa hiyo nikuhakikishie Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi tuko vizuri. Lakini si hivyo tu, sekta zote Dr. Samia Suluhu zote amegusa. Kwenye elimu mwaka huu tu wa fedha ameleta bilioni 3 na milioni 826. Makofi mengi sana. Huu tunaongelea ni huu mwaka mmoja wa fedha. Kwa hiyo ni kukuhakikishia wana Misungwi wako vizuri. Mama amefanya kubwa sana, kwa maana ya kwamba ameupiga mwingi. Kwenye sekta ya afya kuna hospitali ya wilaya. Hospitali hiyo imekamilika na imegharimu bilioni 3 na milioni 50. Hongera sana Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hivyo mimi nikuhakikishie tu kazi iliyofanyika hapa ni kubwa sana. Lakini Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan rais wetu hakukomea tu hapo, ametupa zawadi nyingine kubwa sana, ametuletea DC mzuri sana. Hongera sana Mheshimiwa Dr. Suluhu Hassan. Ni kijana ukimwona mdogo akivaa tashati na kaptura akashika daftari anaweza akaingia darasani, lakini mambo yake ni makubwa, sio kama unavyoweza kumuona. Hongera sana Mheshimiwa DC, tuko na wewe, pambana. Shukrani sana. Mtu yeyote asitokea na niruka mimi anakuja huko kwako, mrudishe kwangu. Kufanya hivyo tutavunja haya makundi. Watu watakaa hapa wanajua mimi nafahamiana na mwenyekiti wa mkoa, kwa huyu smart huyu weka pembeni, na wahakikishia hamtatoboa. Na mimi niliwaambia, nafikiri siku zote nawaambia, niliwaambia kwamba mimi sio mwenyekiti ambaye naweza mtu akanichukua akaniweka mfukoni. Narudia tena, hicho kitu hakijatokea. Na naomba mniambie, labda kama mnahisi nimeshaanza kuwekwa mfukoni, inawezekana. Basi nakuomba sana Mheshimiwa Mwenyekiti, yaani wewe simama imara kama tunavyokutana na mimi, linalohusu Misungwi warudishe kwa mwenyekiti. Mimi ndio bosi wao hawa, hakuna mwingine. Na yule anayejidanganya kwamba huyu smart yeye wala tu huyu weka pe, yani anajidanganya kwa sababu yote tunafanya na siku ya siku Kwa sababu hapa kuna watu wanasema mimi si nene wa Mwambati, mimi wa Mwambati, lakini sisi wote ni wana CCM. Sasa wewe ni wa Mwambati, wa Mwambati. Sasa na wasimati wa nani? Mimi wapo na mimi wasimati. Sasa niwahakikishie, ofisi ya chama ni hii, na niliwaambia mambo yote yanayohusu chama tuyaongelee wapi? Yaletwe hapa. Sasa kama kuna magenge huko, hayo ni ya kwenu, lakini niwahakikishie kwamba yeyote anayetaka kufanya chochote, ukitaka kugombea, forms zinatolewa hapo, gate ni hapo. Sasa kama form zinatolewa humo na wewe una wa kwako sijui na chama chenu mnachokijua, hiyo mtajijua, lakini wote mimi nataka wote tuwe gate ni hili. Kama kuna usu kinahusu chama tuongelee hapa. Tuwe wamoja. Umoja ni nguvu, utengano ni mdhaifu. Kwa hiyo narudia tena kwa mara nyingine kuwashukuru sana kwa muda wenu, mmetoka mbali, mmeamka asubuhi kuja kwenye mkutano huu kumsikiliza mwenyekiti wetu wa mkoa.
Siku ile amekuja Mheshimiwa Makamu wa Rais. Mbele yake nilisema kwamba tumepata Mheshimiwa DC mzuri sana. Na Mheshimiwa DC kwa kweli alivyoripoti, alifika moja kwa moja ofisini kwangu akasaini kitabu akaripoti. Lakini swala la kwanza nililomwambia ilikuwa ni issue ya Misasi Mwabuki pale. Migogoro ya pale kati ya wananchi wetu wafugaji na shamba kipindi cha nyuma haikuwa mizuri, ilikuwa mibaya sana. Lakini kwa taarifa ninazozipata mara kwa mara, mahusiano ni mazuri sana kwa sasa, na Mheshimiwa mkuu wa wilaya anaendelea na juhudi hizo. Sasa na nyinyi mpeni muda, kwa sababu changamoto kipindi anafika ilikuwa ni kubwa sana, sio kama ilivyo leo. Kwa watu wa Misasi, Mwabuki na maeneo yale mnaozunguka jirani, naombeni sana muendeleeni kumpa ushirikiano Mheshimiwa mkuu wa wilaya. Hayo yote atayamaliza kwa sababu tayari amekwisha yaanza, na sasa mahusiano ni mazuri sana, kwa sababu mimi ninapata taarifa.
Ndugu mwenyekiti, mimi kazi yangu hapa wilayani na nimezunguka maeneo mbalimbali, nawaambia kazi yangu namba moja ni kuwahakikishia wananchi wa wilaya ya Misungwi na kuwapa uhakika wa kulala na kuamka wakiwa salama. Hiyo kazi naitekeleza kwa dhati, kwa umri wangu, uwezo wangu na capability yangu, hilo halijanishinda. Likinishinda mimi huwa ni mkweli, nitasema hili limenishinda na siwezi. Maana yake ni nini? Nitasema hii kazi siwezi. Lakini nawahakikishieni mimi ni baba na mke mmoja, watoto watatu, wale wananitegemea. Ili niweze kuwapa uhakika na wao wa kuishi vizuri, lazima kazi hii nifanye kwa dhati niliyoaminiwa kufanya hapa Misungwi.
Una tija kubwa sana kwa sisi watu wana Misungwi, kwa sababu jambo la kwanza katika hotuba yake amezungumzia habari ya makundi, amezungumzia habari ya uchaguzi, chaguzi hizi mbili, 2024, 2025, lakini pia ni namna gani sisi kama wanachama tunawatafuta wanachama wapya na kujisajili kwa upya. Kwa hiyo kimsingi ujio wa mwenyekiti wetu kiukweli umekuwa ni tija kubwa sana. Lakini zaidi ya sana naendelea kumshukuru sana mwenyekiti wetu wa wilaya ndugu Smart. Mwenyekiti wetu wa wilaya kwanza toka ameingia amevunja makundi yaliyoko ndani ya Misungwi. Ameendelea kujitahidi kuendelea kukitunza chama chetu, hasa kutuletea vifaa hivi vishikwambi kwa ajili ya matumizi kwa makatibu wote wa kata kwa ajili ya kusajili wanachama wapya. Kwa hiyo kimsingi tunaendelea kumshukuru sana ndugu Smart kwa kuendelea kufanya kazi kubwa sana ndani ya wilaya ya Misungwi.
Nikiripoti kutoka Misungwi katika mkutano wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi wilayani hapa, naitwa Mabere Makubi, Tanzania Habari.